Crazy Rocket now available on PMBet.
Vitu quality imeamua, mwisho wa siku matokeo ndo kama hivyo yalivyokuwa 4-0. Bado tunaendelea kupambana kwa ajili ya kuweza kutetea ubingwa wetu wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kukosa kwa penalty kwa mchezaji Stephane Aziz Ki, ili pia unalizungumziaje? Imekuwa ni jambo ambalo pengine limezoeleka kuliona kwa mchezaji kama yeye. Maoni yako ni yapi kutokana na Stephane Aziz Ki kukosa penalty?
Ni jambo la kawaida kwenye mpira. Hiyo ni kawaida. Lakini cha msingi nadhani anatakiwa arudi kwenye uwanja wa mazoezi na kuweza kufanyia mazoezi tena upigaji wake wa penalty. Lakini hakuna mtu anayeweza kumlaumu kwa kukosa penalty. Penalty zinakoswa kwenye michezo mikubwa mikubwa huko ambayo inachezwa huko duniani. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, lakini cha msingi nadhani ataenda kwenye uwanja wa mazoezi na kuweza kufanyia kazi tena.
Young Africans mnaongoza ligi mpaka hivi sasa na huwa mnatamba mkaa kileleni kwamba hamshuki, ni kweli?
Sisi hatuna haraka. Sisi tunaendelea kucheza tu mechi zetu, tushinde mechi zetu ndio kikubwa zaidi. Ila sana sana mwisho wa siku tutakutana nao tu sisi wenyewe. Yeah.
Mnapanga kukutana nao kwamba pengine kuna alama mtazichukua kwao?
Mipango yetu yote ni kwamba ni si kushinda mechi zetu zote na ikiwemo mechi hiyo ambayo tutakao kutana nao wao. Kwa hiyo wala hatuna haraka.
Ngai, pengine kuondoshwa kwenye michuano ya kimataifa, nguvu kubwa sasa inawekezwa kwenye ligi kuu na kombe la FA.
Hakuna namna, hakuna namna kwa sababu tulikuwa tunashiriki michuano ya kimataifa, bahati mbaya sana ilikuwa riziki, tumeishia kwenye makundi. Hivyo cha msingi sasa hivi tumebaki kwenye michuano miwili ambayo tunaendelea kuitetea. Naamini tutaweza kuitetea na kuirudisha tena kabatini makombe yetu mawili, na inshallah this season tutakuwa mabingwa.